Kama mama mkwe kasoro bi mdogo
Pia Bi mdogo hakupatikana, aliambiwa aje akufika pale.
akufika. Kuna mambo jamani huko mama wakwe, kuna wakati watiwa ubaya, kuna wakati waume wanatiwa ubaya kwenye familia huko, lakini ndo maisha yetu yalivyo. Unapopata vitu vya uhalisia kama hivi tunajifunza. Umeona? Dati ndo msimamizi wa kilinge chake. Tumkaribishe mgeni wetu
Karibu Hamida au Mrs. Hussein. Usiogope mic kidogo, sogelea.
Hamida au Mrs. Hussein, karibu mami.
Aya, asante.
Unaweza kutuelezea kidogo ilikuwaje mpaka ukakutana na Hussein?
Ndio naweza.
Karibu kwenye isogelee kabisa vizuri, usiogope, kuwa na amani.
Sogea mbele kidogo.
Usiogope, kuwa na amani.
Mimi nilikuwa natoka nyumbani nasafirisha mizigo, mashuka, sabuni na matenge, nasafirisha naleta kwa Dar es Salaam na sambaza kuuza. Kwa naenda na kurudi, naenda na kurudi. Kutana na Hussein akiwa yupo kwa treni anafanya kazi ishi, nilipokutana naye. Kwa mimi narudi nyumbani.
Na kufikia hapo ilikuwaje mpaka mkaoana mpaka kupata watoto?
Mimi nilifika nyumbani, nilipofika nyumbani nikawa naeleza mama, ikabidi kujitambulisha yeye nyumbani. Akaja kujitambulisha, alivyojitambulisha mama akampokea, alivyompokea kaongea kitu pale, ikabidi fanya harakati za kuongea na nyumbani kwao, tumeongea. Haya, akaja nyumbani pale ndo kapoza pale katika mahali, kafunga ndoa, tumekuja huku.
Toka Kigoma sasa hapo ndio sasa hapa Dar es Salaam kuja kuishi naye.
Ndio. Ndio.
Mnaishi wapi?
Tukawa na mara kwanza nilipofikia mimi nimefikia Tandale. Ndio nilipofikia mimi. Ndio alikuwa amepanga.
Baada ya hapo
Baada hapo tumekaa baada ya miezi miwili mimi nikaanza kuumwa. Nilivyoumwa tukawa tumeenda kwao Manzese.
kwa mama
Kwa mama mkwe.
Kwa mama. Ndo alipotibiwa pale mpaka ukapona sasa.
Ndio.
Baada ya hapo sasa inasemekana kwamba mama mkwe alikufukuza pale nyumbani. Ni kisa gani ambacho kifanya mama mkwe akufukuze pale nyumbani? Na inasemekana pia uliolewa mke mdogo ukiwa wewe haupo katika nyumba yako.
Sawa. Kipindi naumwa pale kwa mama ananiuguza, nimekaa kama miezi miwili niko pale kwa mama. Nilivyokaa pale mama kule nilikokuwa naishi mimi Tandale, kodi ikawa inaendelea kutumika. Mama akasema turudishe chumba, utakapopona utafuta chumba kingine ili uweze kukaa. Akasema sawa. Nimekaa kaa pale, nilivopona nikamwambia mimi nahitaji sasa fanyaje niende kwangu. Mama anasema bado mwanangu hana hela na hana kazi. Mimi nimekaa kaa sasa pale mimi na mawifi zangu watano. Sasa napokaa na wote tunakaa nalala nao kwenye chumba kimoja, afu mume wangu mimi analala sebuleni. Maana mama kapanga vyumba viwili na sebule, ambacho chumba kimoja nakitumia yeye na baba na sebule, kingine ndo nakaa mimi na maifi zangu. Hasa ndo nimeona pale nikaona kama kero, tukigombana na mume wangu kidogo, maifi pale wanaanza kunisema mimi, wananiongelea vibaya maana mama mkwe vile. Mimi tabia ile sikuipenda, nikamwambia mwanaume nataka kwenda nyumbani, mwanaume anakataa. Mimi nataka kwenda nyumbani, mwanaume anakataa. Nikawa nimempigia simu mama, nimemuelekeza kero za pale mamangu mzazi, akasema basi ngoja nikutumia nauli uje. Sawa. Mimi akanitumia nauli 70,000. Alivyonitumia nauli, sasa hiyo siku wakawa wamenisema mimi sikuweza kula. Nikaa nimelala na njaa.
mawifi hao,
Nikaa nimelala na njaa. Nilivyolala pale na njaa, kwa kesho ili niamke nikate tiketi ya basi ya Ubungo nielekea nyumbani, tumbo likaanza kuniuma. Kuniuma ikabidi nichukue ile nauli mimi niende nao mpaka hospitali nikapime nijue ni nini. Kwenda Mnazi, nikaenda hospitali ya Sinza. Kwenda kupiga ultrasound nikaambiwa mimi mjamzito wa mimba miezi miwili. Nikaambiwa kata anza kliniki kabisa. Nikawa nimeanza kliniki pale, narudi nyumbani ndio wananiuliza ulikuwa wapi, niko hospitali. Nikaonyesha pale kadi ya kuweza kuamini. Mwanaume anaanza kukoroma. Kwa sababu gani nafanya kitu bila kuwashirikisha familia yake?
kitu gani kwenda hospitali hao?
Ndio. Kwa sababu alikuwa na utofauti. Mimi nikitaka kufanya kitu, mimi nikitaka kwenda sehemu mpaka nimwage mama, niage familia.
Umwage mama, wage mawifi wote.
Oh, familia nzima.
Wote, niage.
Haitoshi kumwaga mumeo.
Unakosha mwaga mume wako.
Mume wangu nakuwa nimeshamwaga na tumeshaelewa.
Haitoshi.
Na mume wangu hawezi kaniamulia kitu bila mama.
Yaani mume anasikizwa sana na mama.
Ndugu zake kabisa. Yaani mimi namsikiliza mama kila kitu.
Kwa hiyo mkuu wa nyumba ni mama pale. Ukimwaga mume wako haitoshi mpaka mama mpaka na mawifi.
Ndio. Na hapo nikofikia mimi nilivyoolewa, hicho chumba alikuwa amelipia mama. Kwa hiyo mama ndo kila kitu nyumbani.
Mmeo ana kazi.
Hana kazi.
Sasa hiyo ile upishi ikawa imeisha kule kwenye nani, kwenye train.
Ile ya upishi nilipofika pale nyumbani, alisimama, mama alimwambia kwa sababu ukienda ukirudi hela hauna upati. Kwa hiyo simama kazi, akawa amesimama yeye kazi.
Mkawa mnalishwa wote na mama sasa.
Tunalishwa na mama.
Haya, baada sasa majibu yameshakuja, mjamzito
Majibu alivyorudi kwa mimi mjamzito, nimekaa pale, nikamwambia mwanaume mimi mjamzito, nikamuonyesha na kadi pale. Akaanza kunikolomea kwa sababu gani umeenda bila kuaga, mama ameanza kunifokea, wewe umeaga tu unaenda hospitali ya hapa, kumbe umeenda huko kote mbali. Kaanza kukoloma pale. Nikawa nimempigia simu mama nyumbani, nimemuelekeza mama kiukweli nyumbani hajapenda. Akanikolomea, akanitumia hela, akaniambiaje, hela naomba ongezea, tafuta mtu akate tiketi urudi nyumbani ukae. Nikamwambia sawa. Hasa pale nikawa nimtafuta mkaka mmoja anaitwa Juma. Pale pale wa saluni, nikawa nimemuelezea tatizo langu lote. Nikawa nimemwambia mimi hadi kufika Ubungo siwezi, sababu kwanza hapa nilipo nasikia njaa, alafu sina nguvu. Naomba nipe namba mtu yote anayekata tiketi Ubungo ili nikifika pale mimi nisihangaike nikate tiketi. Kama amenipa namba, kwanza akawa ameniambia sawa, kaongea naye, kuongea naye ikabidi yeye sasa aniletee namba ya huyo mtu anayekata tiketi kule Ubungo. Ila ananiletea namba, anapiga simu, mwanaume akasikia sauti, ndio anasema nani huyu mwanaume anaongea naye? Nikabidi nimpe simu. Kuongea naye namwambia Juma, kwa sababu anaongea na mke wangu. Akasema huyu kaniomba msaada nimsaidie, nimkatie tiketi. Akasema njoo hapa nyumbani utakutana naye. Haya, ule Juma kweli kaja pale pale nakoishi pale nyumbani, kaongea naye, akasema huyu kaniomba tu msaada. Akasema basi sawa, wewe nenda, mimi nitamalizana na huyu. Kaniuliza mimi, wewe hela tiketi umepata wapi? Sijatamaki, kanipiga kofi. Kwa sababu gani uko kutafuta mwanaume mwingine ukate tiketi na wakati mimi nipo? Ile kunipiga pale, mimi nikamwambia basi mimi nataka niende nyumbani, ndo nachotaka mimi, hamna kwenda. Akaanza kunipiga pale, ikabidi niache vitu mimi niondoke niende kwa kakaangu Buguruni.
Hapo ukiwa na mimba ya miezi 2 sasa.
ya huyu hapa.
Kana miezi ya huyo.
Ya huyo mtoto.
Ah, okay.
Kwa nilivyoenda kwa kakaangu Buguruni pale, yeye kanitafuta, ikabidi aje pale kwa kaka maongee. Nikamwambia mimi nataka kwanza niende nyumbani kwa sababu changamoto nazozipitia pale ukweni sio. Naenda, akasema basi sawa. Kachukaje, nikasema nataka mimi nataka begi langu kwa sababu kashanipiga, nataka begi langu niende nyumbani. Sawa, akaenda akarudi kwa yeye. Alivyorudi kwao akaniletea begi na talaka mkononi ameshika, ananiambia, akanifumbatisha kwenye mkono, fumbua mkono. Nilipofumbua akanipa talaka, afungua mlango akaondoka.
Talaka ngapi?
Moja. Aliponipa talaka akaondoka. Mimi nimekaa siku ya kwanza pia nasubiri siku ya tiketi, siku ya tiketi nikate niondoke, siku ya pili, siku ya tatu ndo nikaa nimeondoka nimeelekea nyumbani.
Kigoma sasa kwa mama.
Ndio.
Ulipofika kule ukakaa kwa muda gani ukajifungua mtoto? Ulijifungulia kule au
Nimejifungulia huko, nimekaa miezi 5, nimerudi huko nikiwa na mimba miezi 7.
Na ulivyo
Ah, ulirudi na huku na mimba?
Na ujauzito maana alikuwa ananipigia simu, matumizi toka nimefika kule hajai kunipa hata siku moja. Ila anacholalamika kwamba huyo ujauzito sio wa kwangu.
Yesu wa kwake yeye sasa.
Kwamba nilivyoenda kupima hospitali nilivyogundua ni mjamzito ndo nikataka kutoroka.
Ah, kama unamkimbia yeye kwa sababu mimba si ya kwake.
Kwa hiyo nikaona mimba sio ya kwako, nikamwambia mimba ni ya kwako. Haya, yeye anasema kweli kama kweli ni ya kwangu utarudi. Kweli mimi nimekaa kaa pale nimeongea na mama. Mimba ilifikisha miezi 7 mimi nikakata tiketi nikaa nimerudi huku.
Mkiwa mnawasiliana yeye na yeye sasa.
Ndio.
Kwamba akikutaka wewe uje, mkakubaliana kimapenzi. Alikutumia tiketi au wewe ndio uligharamia mwenyewe?
Nimegharamia mimi kila kitu.
Mapenzi tu tena. Nini kilikufanya mpaka ukaona bora niende tu, wakati mateso ushapitia mwanzo huku?
Kiukweli mimi mume wangu nampenda.
Haya sasa. Haya sasa.
Mahaba mahabani.
Hey.
Naomba niandaliwe kahawa kwanza koje. Mume wako?
Nampenda.
Ah.
Kwa hiyo ukasahau yote yale.
Hadi dogo amecheka unajua.
Dogo kacheka eh.
Hadi dogo amecheka yani.
Ukawa radhi ujigharamie mwenyewe tiketi.
Kamfurahia baba.
Bwana nani anaitwa jina lake?
Bwana Hussein.
Bwana Hussein, mashallah jina lake zuri eh? Kwa hiyo tiki tiki na treni mpaka tena Dar es Salaam karudi.
Nilikata tiketi ya basi.
Ya basi. Hata shida za treni. Waka.
Lakini hapo unataka moja mkononi.
Eh.
Unataka moja mkononi ambao umepewa. Si ndio?
Yeye talaka rejea hiyo, si ndio Tatu ndio tena muamala unakuwa umeisha.
Talaka rejea. Haya.
Sasa ulipofika pale nyumbani ulikuta nini ambacho kilikufanya mapokezi ya pale nyumbani?
Mapokezi kwanza ya nyumbani tuanzie hapo.
Kweli mimi nilipopanda basi nimefika mpaka hapo Mbezi na asiana mume wangu kila kitu. Lakini nikafika mida saa 6 usiku. Nilipofika pale nampigia simu yangu, mume wangu simu yake amezima.
Hey.
Kanizimia simu.
Penzi limeingia shubiri tena.
Alivyozima simu, mimi naanza kutafuta huko na kula fu Mbezi pale mimi ni mgeni. Hasa nilichokifanya nikapata namba ifi yangu nikaa nimempigia, kumpigia nikamueleza, nikamwambia mimi niko hapa Mbezi na nampigia simu yangu apokei. Alichokiniambia, ananiambia atakuwa labda simu yake imezima chaji, wewe chukua usafiri hapo mpaka nyumbani ambaye ni kwa mama mkwe. Kumbe mume wangu anashinda kupokea simu, ipo na bi mdogo. Ana mtu mwingine.
Hey. Kwa hiyo wakati anakubembeleza uje keshaoa.
Yaani hajaoa, yani nilivyoondoka mimi alichukua mwanamke mwingine akaishi naye Mrangi kutoka Kondoa.
Mtoto wa Kirangi.
Akaa naye. Kwa hiyo muda ananibembeleza mimi nije, alikuwa ipo naye. Kwa hiyo ndio maana nilipofika pale Mbezi akanizimia simu. Alikuwa ipo kwake. Kwa hiyo nimechukua usafiri mimi mpaka nyumbani. Nakutana na mama pale akanipokea vizuri, akaniambia lala tutaongea kesho vizuri. Sawa. Mimi nikaa nimelala pale, asubuhi ndo kaniita sebuleni, ndo kaniambia umerudi, umerudi kwa mume wako, umekuja kujiangalizia ujauzito. Nikamwambia mimi nimerudi kwa mume wangu. Ndo akasema basi sawa. Kuna hakika mimba ni ya kwetu? Nikasema ndiyo, nimetoka kadi ili hapa, nikachukua kadi ndani nikaa nimemuonyesha. Basi sawa. Kata kukaa pale ndo yule binti sana anakuja kutokea kwake sasa. Yule wa Kirangi.
Kwake hapo umepanga na mume wako.
Wamepanga. Alivyokuja pale sasa katika maongezi mama ndo akaniambia je, huyu hapa unamjua? Akaniambia Hamida, huyu hapa unamjua? Nikasema, mimi nikamwambia simjui. Akamuuliza yule binti, wewe huyu kuna sehemu ushawahi kumuona? Hapana. Ndio kabisa nitambulishe mimi, nikaambiwa wewe ulivyoondoka mume wako Hussein aliamua kuchukua majukumu ya kumchukua huyu binti na kuishi naye. Kwa hiyo huyu ni mke mwenzako.
Anasema hivyo nani?
Mama mkwe.
Mama mkwe hoe.
Oye.
Akaniambia huyu ni mke mwenzako na tunasubiri mwezi wa Ramadhani ukiisha tumfungie ndoa.
Alikuwa hana ndoa?
Alikuwa hana ndoa, alikuwa anaishi naye tu bila ndoa. Na mimi nikasema sawa. Wewe kama umeamua kurudi sawa, lakini huyu umemkuta na Ramadhani kisha tu tunamfungia ndoa. Nikasema basi sawa. Nikamwambia mimi karibu, na akasema asante.
Ana hiana mwenyewe.
Kwa hiyo wewe Hamida ukamkaribisha karibu.
Ana hiana.
Roho yako mapokeo wakati mama anakuambia uko unajisikiaje? Kweli ulikuwa umeona ni sawa tu?
Yaani kiukweli sikuamini. Sikuamini kwamba yule ni mke wake. Ila kipindi niko mimi naishi na mwanaume alikuwa na kauli ya kusema kwamba nasubiri baba yenu akipokea mshahara kila mwanangu, kila mmoja, kila mwanangu mimi namuongeza mke mmoja mmoja.
Mama wewe?
Mama mkwe huyo?
Mama mkwe hoe.
Mama mkwe tayari.
Hasa nilipotambulishwa vile sikuwa na mshtuko mkubwa kujua kama ni mke mwenzangu, nikajua tu masiala kama yale yale tu kama kawaida.
Utani.
Nimekaa pale mimi na usingizi, nikamwambia mama mimi ngoja nikajipumzisha kidogo. Sawa, nikaa nimeenda ndani kulala. Ile naingia ndani kaja mume wangu mimi na dada yake mkubwa wa kwanza. Alipokuja pale ndo ananiambia wewe tulia, huyu anaondoka, huyu hakai, huyu nimemchukulia hasira. Wewe tulia, wewe una ujauzito, unaweza karibu ujauzito wako. Nikasema hivi nachokiona mbele yangu ni kweli au mnanyi mnanitania? Wananiambia
Unaona kama movie
na yeye ananiambia ndiyo kweli, huyu ndo kachukuliwa ila huyu hakai huyu. Nikasema basi sawa. Ila mimi nimekaa katika kukaa pale mimi mazingira mimi nalazwa pale sio. Nalala chini, mvua ikinyesha nachukua beseni naweka kichwani. Panavuja.
kwa mama mkwe hapo.
Kwa mama mkwe kichwa.
Lakini Hussein yuko na
Yuko amepanga na mwana.
Amepanga yeye na mke mwenzie. Huyo mke mwenzangu
mke mwenzako wewe.
Mwenzako.
mimi amepanga. Sasa nimekaa pale, mimba ifika miezi 8, mimi nateseka, namwambia mume wangu, mimi kwanza unavyoniona hapa Mimi bora tu nirudi nyumbani kwa sababu mazingira nayoishi sio. Afu muda wa chakula naupata, mimi ni mjamzito lakini chakula zikipata saa, chakula cha mchana kinapikwa saa 10, saa 11, hicho tunaenda dry mpaka kesho tena usiku hatupiki, chai misipati.
Yaani maisha yakawa sio mazuri.
Maisha yakawa sio mazuri.
Sio mazuri. Na mlalamikia vile anasemaje? We usijali tu, we pambana hivyo hivyo, vumilia. Haya. Kweli mimi nimevumilia pale mpaka mimba ilipofikisha miezi 11, ikabidi niende kujifungua sasa mimi.
Miezi 11.
Miezi 10. Fika miezi 10 ilipitiliza.
Ulipitiliza.
Ndio nikawa nimetoka hapo nimeenda hospitali mimi Magomeni, ukasema mtu mwenye miaka 19 hapa haruhusiwi kujifungua.
Kwa hiyo unapitia yote hayo na umri wa miaka 19.
Sasa hivi ndio nimetimiza 20.
Do.
Kwa hiyo
Ulipojifungua pale Magomeni ukarudi kwa mama mkwe.
Magomeni sijajifungua, alinikataa.
Ukapelekwa wapi?
Nikapelekwa Sinza. Sinza pale tena katika harakati zao ikashindikana, ikabidi nirudishwe nyumbani. Akaniambia huyu siku imefika lakini njia hazifunguki.
Dogo.
Njia ndogo. Kwa hiyo mrudishe nyumbani, labda itakuwa ni uoga wake tu huyu. Kwa hiyo kama rudishe nyumbani, lakini kurudisha pale nyumbani hali inazidi. Yaani hali inazidi.
Kwa mama mkwe.
Kwa hiyo mama akanitoa hapo, ikabidi anipeleke Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja pale nimeenda, nimefika pale tarehe 31 mpaka jioni, njia kila anapozidi kupima njia hazifunguki. Ikabidi nifunguliwe njia lazima, lakini bado wapi njia inakataa kufunguka. Kwa hiyo ilifika tarehe 1 ndio nikaa nimeambiwa nikapiga ultrasound, kwenda kupiga pale mpaka bado dakika 10 ndio ninazo tu za kuishi, sababu ilifikia stage mpaka silalamiki, macho tu yako juu, afu njia ndio kwanza sentimita 2. Kwa hiyo kunitoa hapo mimi akapigia simu theater pale, ndo akasema kwamba kuna mtu yuko humo, akasema hayupo, ila kuna mtu tayari kashaandaliwa kwa sababu ya kuingia. Akasema kuna emergency iko hapa, inabidi akiwa kitandani ndio muandae akiwa kitandani. Akasema sawa. Kwa hiyo nilifika mimi pale ndio nikapasuliwa saa 9
Usiku.
ya jioni.
Ya jioni.
Ndio wanifanyia operation pale, nimeondoka.
Ndio tukapata mtoto wetu huyu hapa anaitwa nani?
Anaitwa Idrisa.
Idrisa.
Idrisa Hussein. Jina katoa mwenyewe babake.
Ya babake mkubwa.
Babake mkubwa. Jina babake mkubwa, lakini katoa mwenyewe Hussein. Lakini wakati huo akana anahudumia kila kitu pale hospitali. Mama mkwe. Mama mkwe basi kumbe mzuri.
Mama mkwe ndo alikuwa anahudumia.
Anacheza pati fulani naye. Na
Kwa hiyo baadaye hapo karudi nyumbani kwako, maisha yakaendelea vizuri.
Nikarudi kwa mama mkwe.
Lakini kwa sababu Bwana Hussein yupo na mke yule mwingine.
Yupo naye. Kwa hiyo nilipofika pale nyumbani mimi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikatimiza wiki sasa niko pale nyumbani. Yule mwanamke kule akatoka kama ameenda kwa mwanaume mwingine, akafumaniwa na mwanaume. Alifumaniwa ikabidi yeye aletwe pale nyumbani. Kuletwa pale nyumbani mama ndo akasema kwanzia Hussein wewe na wake zako wawili mkaishini kwenye hicho chumba kimoja.
Mtoke wote sasa mkakae huko
Kwenye hicho chumba.
Chumba kimoja.
Yaani wewe na mke mwenzako
alipopanga Bwana Hussein.
Na mume wao
Tukaishi kwenye na
kwenye chumba kimoja.
akaishi kwenye chumba kimoja.
mwanaume kwenye hicho chumba tulikuwa tunaishi wenyewe. Kwa hiyo ikabidi mama akabeba mtoto akanisindikiza mpaka pale na kuishi mwenyewe Hussein.
Ukatoka pale.
Nikaa nimekaa. Kukaa yule mwanamke mwenzangu ifika saa 7 usiku, yeye kabeba vitu vyake kaenda baa alikochukuliwa, yaani alimtoaga baa, alikuwa anafanya kazi baa yule mwanamke. Akawa ameondoka, mimi nikabaki peke yangu. Lakini nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili mama kama amenitoa hapo, akawa amenipeleka kwa wifi yangu tena nikakae.
Kahamishwa tena.
Nikahamishwa.
Kwa Hussein ukatolewa kwa wifi.
Nikanipeleka kwa wifi. Kwa wifi yangu pale nimekaa kama baada ya wiki 2 hivi kodi ikaisha. Kuisha mamangu akasema inabidi urudi kwangu. Nikatolewa pale nikarudi na
Na mtoto.
Do.
mtoto kwa mama mkwe. Kwa mama mkwe pale nimeenda kukaa na mpaka dakika hii niko pale pale kwa mama mkwe. Nimekaa sasa mimi naanza kulalamika, jamani mimi napolazwa na mtoto si, afu isitoshe mshono mimi naumia. Yaani siwezi, yani napolala sio. Afu maneno mengi, afu muda wa chakula mimi nakula nasemwa, kiukweli nashindwa kula. Kwa napokaa na njaa mimi naumia, nitafuteni chumba mimi niishi na mwanangu. Nimelalamika pale, mama mkwe ikabidi anifukuze. Kunifukuza, mwanaume hana pa kunipeleka kwa sababu hela hana na kazi hana.
Na yeye yuko kwao.
Na iko hapo kwa analala sebuleni, hicho chumba kingine ndo nalala mimi na maifi zangu wengine.
Na wifi zako.
Lakini wakati huo wote anaendelea, wewe ulikuwa na talaka moja mkononi ujue. Sasa ile talaka mliimaliza vipi?
Na moja. Ile talaka yani kiuhalisia ile talaka mimi niliacha nyumbani. Hakunipa zingine. Ilikuwa ni hizo hizo, ile ile moja alionipa. Lakini mama mkwe alichokuwa na gomba kwa sababu gani mimi sitaki kukaa pale, nataka nikae kwangu, inaonekana mimi nakimbia familia. Napolalamika mimi nataka kukaa kwangu, mama mkwe hataki nikae kwangu. Kwa sababu anachodai yeye mwanae hana hela ya kulipia kodi ya nyumba na hela ya kunilisha hana, mwanae umri wake ni mdogo.
Mume wako ana miaka mingapi?
Ana miaka sasa hivi ana miaka 25 ndo ametimiza.
Oh. Say.
Mume ni mdogo, ana miaka 25, lakini alikuwa na wake wawili.
25.
Wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Ndio. 20.
20 sasa hivi.
20. Mishi upo?
Nipo ndani nimejaa vizuri sana. Na mskini namvuta mama mkwe, namvuta Hussein, namvuta Hamida,
Upo nyonyo?
Alafu namvuta na ule
alafu yule mwingine nimeshamwacha kidogo pembeni. Ana mtoto?
Yu mwingine tu.
ana mtoto.
Yeye alikuwa na miaka mingapi mke mwenzie?
Yule anamshinda mwanaume alikuwa na miaka 28.
Yeye alikuwa mkubwa wenu.
Yeye alikuwa mkubwa
Yeye tayari.
Alikuwa mkubwa, alikuwa mtu kazi wewe.
kidogo.
Mtu kazi.
Mtukazi Mandonga.
Yule mkubwa ana watoto wawili.
Amezaa na mumeo.
Alizaa huko kwao.
Kwa aliwaletea ndugu zake huyo.
Hajaleta, aliwacha kule. Mmoja na miaka 10, mwingine na miaka 5.
Kwa na kimaisha alikuwa anamsaidia kidogo, alikuwa anamsaidia mumeo.
Hamna, yeye hana kazi, nimkuta hana kazi naye amekaa.
Na alikuwa anamsubiri.
Anasubiri, yani kula kwake mwenyewe japo hivyo kwake, lakini kuhusu asubuhi kula anakuja pale kwa mama mkwe, anashinda hadi jioni anafanya kwake kwenda kulala.
Nani alikuwa analipa kodi?
Kodi alipa mama mkwe.
Alikuwa analipia kule.
Ndio.
Sasa mama mkwe.
Mama mkwe shikamoo. Sasa okay, ile talaka tulisikia sauti hapa ya mjumbe akiwa anamaliza shida yenu kwa
Kwa kuwapatanisha.
kuwapatanisha. Umemrejea mumeo, no, umemrejea mkeo, anasema ndio na wewe nimemrejea, ndio imeisha.
Ndio.
Mjumbe nani jina lile?
Juma Ngedere anaitwa.
Juma Ngedere, mjumbe wenu pale mnapoishi.
Amepata dharura leo hajafika, itakiwa afike naye.
Ilikuwaje?
Ndio mwana katika kusuluhisha pale ilionekana kwamba mwanaume ananipenda na mimi nampenda.
Mnapendana.
Ndio, lakini mwanaume pa kuniweka hana,
Kidudu mtu ni nani sasa hapo ni penzi lenu?
mama mkwe.
Jamani mama mkwe ndio anawasaidia.
Mama akwe. Sio kama anawapenda sana, sio kama mama mkwe ana nia nzuri sana na nyinyi anawapenda sana, wagoba msije mkapata shida.
Wakwe kama wakwe.
Sasa
Ni uwezo tu hana.
hapo inabidi sasa mwanaume ataendelea kulelewa kwa mpaka lini? Maana mwanaume hawezi kaenda safari bila kumwambia mama. Hata akipata hela lazima ipitie kwa mama.
Kwa hiyo ungetamani mama mkwe afanye nini labda sasa hivi?
Yaani nachotamani
Kama anatusikiliza sasa hivi mama mkwe, ulitamani afanyeje kwenu ili muwe na maisha yenu?
kuanzia siku ile ambayo tulipokuwa pale kwa mjumbe tumesuluhisha masuala yote yameisha, akamwambia mwanae kuanzia leo sitakusumbua chochote, sitakumiliki kwa chochote. Chukua familia yako katafute pa kukaa nayo, lakini sio kwenye kile chumba changu mimi.
Ambacho ni kitu kizuri. Nyie mkienda kuanza maisha yenu.
Sio yani kwenye hicho chumba ambacho tulikuwa tunaishi mimi na yeye kwa sasa hivi, ambacho tulikuwa tumepewa na cha wifi yangu mimi kile.
Ndio mtoke sasa hapo mkaanze maisha yenu na ambacho wewe ndio ulikuwa unakitaka.
Tutoke maisha yetu ambacho mimi nilikuwa nakitaka.
Lakini mtaji hana sasa, hana chochote.
Mwanaume hana chochote.
Mnaenda kukaa vipi, kupanga vipi?
Na wewe sasa hivi biashara imesimama. Alikuwa anauza sabuni ukumbuke?
Ndio sabuni, vitenge na mashuka. Hela sina.
Mtaji huna, mtaji wote
Mtaji huu.
Hana mtaji.
umeshakula. Kwa mfano mama mkwe angewawezesha pengine mtaji, akawapatia chumba, mkiweza kuendelea na maisha.
Ndio, hasa kwa mimi ningeweza kwa sababu ndo kazi niloizoea.
Ukimwangalia mama mkwe ana uwezo kufanya hayo.
Hana uwezo.
Mama mkwe hana uwezo.
Hana uwezo.
Kwa hiyo basi hana nia mbaya mama mkwe jamani.
Mama mkwe yeye anafanya kazi gani?
Mama mkwe yeye hana kazi. Ila anajishughulisha na anatibia, yaani ni mganga kienyeji.
Kwa mna kilinge ndani. Wateja.
Anapata kwenye shida shida za.
Hela sasa anazipeleka.
Sasa hapo hela ndo sijajua sasa zinapokwenda.
Sasa si unajua hela zile na masharti wewe vipi?
Yaani
Unataka kuingia mambo ya ndani sasa hapo tena tuache.
Mlete
Hapo tena mama mkwe mimi nampenda nisamehe.
mamko samani.
Mama mkwe msalimie sana mama mkwe. Pale niliposema hoi nilikuwa namaanisha yeye anamsifia.
Mwambie tunamsalimia.
weza kukuta labda
Kwa hiyo ina maana anacholilia Hamida, anachomuelewa ni kwamba anataka uhuru na mume wake. Mapenzi hapa yapo, yaani mapenzi limelala hapa. Umwambie kitu. So tukimtaja na anakaa uso kama kanakaa vizuri hivi mwenyewe.
Kanatabasamu.
Kwa hiyo kikubwa, kwa hiyo unataka upate msaada gani?
Yaani nachotaka mimi nipate, yani kuanzia leo unavyoniona leo, toka juzi kodi tumeshaambiwa tutoke kuanzia ile juzi, kodi imeisha. Yaani kuanzia leo sina pa kulala mimi pale na leo, yani ilishatoka ile jana.
Kuanzia leo.
Tumejaribu kuhangaika mwanaume kukopa huku na kule, tumekosa.
Afu ilikuja na mumeo hapa.
Mwanaume tumbo inamsumbua. Kwa hiyo kwanza ile juzi tu tunahangaika pa kutafutia hela, tulipata kodi ya miezi hata mitatu tunashindwa.
Watanzania wanatizama na wamekusikiliza vizuri sana na hawana neno.
Wanasikiliza.
Ni watu wa kusaidia, watu wenye roho nzuri sana. Jamani, nimemsikia Hamida amesema vizuri kabisa. Ninachokiona mimi hapa kuna mapenzi ya kweli. Na mama mkwe pia hana nia mbaya.
Mapenzi yapo.
Nia yake ni kwamba ujue mtoto kwa mama hakui, Anakuwa anatamani akae sehemu salama, aishi vizuri, ndio maana sasa akienda itakuwaje na mjukuu, lakini baadaye akamtambua mtoto kama ni wa kwao.
Walimtambua kwamba ni wa kwao.
Okay. Kwa hiyo yuko salama kabisa hapa.
Huyu yupo salama.
Usaidiweje kama mtu anataka kupiga tafu kidogo kwa lolote, anakusaidiaje?
Anachotaka mimi, msaada wangu nautaka mimi, nahitaji nipatiwe chumba cha kukaa. Yaani nipatiwe hela ya kodi na hela ya mtaji.
Chochote kile.
Uanze biashara zako kama zamani.
Nianze biashara yangu kama zamani.
Haya.
Maana pa kulala sina.
Mna mawasiliano ya simu?
Mawasiliano simu ndio ninayo.
Kama Mtanzania ameguswa sasa hivi anataka kusaidia lolote, kavutwa na story yake, anatamani kuona mkiishi kwa amani tena, familia ikae vizuri, bwana nani Idris apate maisha mazuri naye enjoy.
Apate sehemu ya kujistiri na ya kulala.
Mama mkwe sio kwa nia mbaya tu, ni msaada tu.
Ni msaada tu.
Tanzania ni watu wazuri sana.
Pia unaweza kutaja namba yako hapo kusudi watu wapate kuifahamu.
Mimi alinifurahisha sana mjumbe baada ya kurudisha ndoa. Kwa hiyo ndoa sasa hivi ni halali.
Tunaweza tukampigia hapa mjumbe tukamsikia kidogo.
Halali ndio.
Alimaliza pale vizuri. Yeye ndo alirudisha ndoa.
Kila kitu alimaliza.
Kwa hiyo akubali, nimemrudia, nimemrudia, nimemrejea, nimemrejea, umemkubali, nimekubali kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo tunasherehekea, akapiga kigelegele.
Na hapa tumsikilize hapa kidogo.
Sasa wakati namba inatajwa, tunaomba nani Baikoko lisogea hapa tucheze, tushughulikie harusi imesharejea hii bwana.
Tupate uthibitisho wa mjumbe jamani hapa.
Sawa, mjumbe katiwa na Superman, sogeeni bwana kutule burudani. Twende kwa mjumbe.
Haya.
Mjumbe Juma Ngedere.
Mjumbe Juma Ngedere.
Juma Ngedere.
Wakati huo anatoa namba yake
Apokee. Toa namba yako.
ya kusaidiwa.
Hii wa Tanzania.
06.
Kwa nguvu hapa kidogo.
Sogea, sogea.
Hapa unaonekana Channel 10, Channel 10 Plus mama na Magic FM mubashara kabisa.
Asa hii namba yangu, namba yake asili nilisahau.
Kwa hiyo akitumia mumeo ni sawa.
Oho.
Mnaaminiana, hamna shida. Mumeo iko sawa.
Ndio haina shida.
Basi taja ya nani ya baba Idris.
Bwana Baba Idrisa angalizo.
07
Tusherehekee ndoa imerudi bwana
0.
07 48 22 60 25 mwisho.
Rudia tena.
07 48 22 60 25 mwisho.
Haya, na mjumbe hapa tupo naye live. Mjumbe Juma Ngedere.
Naam, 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 mambo vipi?
Uko live wa safi. Unaongea na Dati hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Uko live kupitia Channel 10 na Channel 10 Plus na Magic FM live kabisa radio. Hapa tupo na yule mkazi wako hapo Manzese Bi Hamida, mke wa Bwana Hussein.
Ndiyo, ndiyo mama. Ndiyo.
Tunataka ututhibitishie kwamba uliwarejesha tena katika ndoa yao.
Ndiyo.
Ni kweli?
Bwana, hao niliwarejesha tena katika ndoa yao kwa sababu mwanaume alikuwa na kimada kingine na yeye akamtolea barua, basi akamtelekeza huyo, akakaa naye, lakini kwa kutumia nguvu zangu za ujumbe na hii kamati yangu ya ujumbe, basi tuliwasuluhisha, tukawapatanisha, tukawarudisha tena kwenye kurejesha kumlea mtoto wao. Ndoa imerudi upya.
Haya, asante sana mjumbe.
Na vigelegele nilipiga.
Sasa vigelegele vinasindikizwa na Baikoko hapa.
Juma Ngedere.
Naam, naam, naam.
Vigelegele vinasindikizwa na Baikoko hapa ya Supermaya.
Sawa sawa, vigelegele bwana nilipiga bwana.
Hebu twende na Baikoko ya Supermaya bwana, tusherehekee hapa bwana Hussein na Bi Hamida, penzi limerejea. Vidudu mtu akae pembeni. Mama mkwe si kwa nia mbaya tu, hongera sana, mjitahidi sana kama mzazi.
Sana, hongera mama kama mzazi.
Na Watanzania ni watu wazuri, watawasupport tu kwa chochote kile, pokeeni. Tuenze tu kazi.
Mwaiona ngondo mama ngondo hiyo,
Haya we.
mwaiona ngondo mwafunga milango, mwaiona ngondo mama ngondo hiyo mama, we mama ngondo mwafunga milango, yale maneno yenu mama Yale maneno yenu mama, wenyewe sasa mwaiona kondo mwafonga. We mama kondo igwa, we mama kondo igwa, we mama ni kondo mama leo. Welia mama, mama wale wagene dada. We Mwajuma we aone mwanawe na yeye dada. Welia mama e, mama ni bebe mama, mama ni bebe, ai mama ni bebe mama, oh. We mama ni bebe, koroga twende mama ni bebe mama, oh. We mama ni bebe mama, na maneno nataka kuwaeleza ni waeke wazi. We maneno nataka kuwaambia waeke wazi mama.
Wenzako waolewa uolewi kwani una ila moja wakojoa kitandani. Wenzako waolewa uolewi kwani una ila moja wakojoa kitandani. Eti na ila ya pili humuni namba, we na ila ya tatu asiye. Wenzangu mama nataka baikoko Tanga. Baikoko wawili wawili, mtu na mchumbake, mtu na bwana wake, hapo hapo ulipo. Ukiamka chini unakwenda chini. Eti mama nataka baikoko mama. We mama koko, mwanangu baikoko. We koko baikoko. We mwanangu nipe koko. We koko baikoko. Mwanangu paka chini, achia bodi paka chini, kidogo dogo paka chini, achia mama baikoko. Mwanangu nipe koko leo, dogo dogo nipe koko. We mama nipe koko leo, mwanangu baikoko. We mama paka chini leo, we nalia baikoko dada. We mwana nipe koko leo, we mwana baikoko mama. We mama baikoko leo, mwanangu nipe koko. Achia nyonga paka chini, kidogo dogo paka chini.
Magic FM.
Achia mwanangu nipe koko. We koko baikoko. We mwanangu nipe koko leo, we koko ni koko leo, we mama nipe koko leo, dogo dogo bai koko leo, we mama bai koko, we mama koko. Mama nataka baikoko mama ya mwanangu.
Asante. Super Maya kaa pale.
Hao ndo Super Maya.
Yeah.
Mama hii hapo mic yako.
Haya ni Baikoko ya Super Maya. Msikilizaji ambao unatusikiliza kupitia Magic FM, lakini wewe ambaye unatutizama kupitia Channel 10
Na Channel 10 Plus.
lakini pia Channel 10 Plus, tukiwa mubashara kabisa, ni Baikoko ya Super Maya. We bwana, Baikoko ya Super Maya sio mchezo. Super Maya, mambo vipi?
Shwari vipi dada?
Mzima wewe?
Mzima sana.
Karibu sana studio za Magic FM, Channel 10 mubashara na Channel 10 Plus.
Asante sana.
Hongera, kazi nzuri mnafanya.
Nashukuru.
Nataka siri ya Baikoko hii kupendwa na watu ambao hata si watu wa Tanga.
Baikoko ni ngoma ya Tanga, lakini ngoma moja tuseme ya Tanzania nzima. Ni ngoma nzuri sana popote inapopigwa, yale mashamshamu yake tunavyoimba ni mtu mmoja, mtu yote anaelewa. Hata mtu atoke Mwanza, wapi, Arusha, wapi, lazima aielewe Baikoko kwa sababu ya inapopigwa na watu wanavyocheza, inachezwa vizuri, ni ngoma nzuri, watu wanavyocheza, mtu kama hivyo unavyoona mmevaa kama hivyo mlivyovaa vijora, dada zangu, mmependeza. Ndio ngoma inavyochezwa kwa heshima, nyimbo zake nzuri za heshima, na sio wenyewe tunaoimba tunajitambua kama hii ndio kazi yetu. Kwa hiyo ni kitu ni cha kupendwa na watu.
Lakini asili yake kabisa kule Tanga huwa ni Tanga kuna makabila mengi. Hasa ni kabila gani ambayo ngoma yao?
Hii ni kabila sana ya Wadigo.
Wadigo.
Ya, lakini inapigwa na hata Wabondei wamo, Wasambaa, lakini wanafuata vile vile tunavyotaka sisi Wadigo. Kwa sababu watu ni kitu cha pale Tanga, basi hatukumbagua mtu.
Okay.
Bondei pia anapiga, na kwa sababu mwingine anafanya kupiga hata nyanga. Lakini ukitaka kuimba hizi nyimbo zinavyotoka sana hizi hafla zake za Kidigo.
Okay. Na pia inakuwa inapigwa katika sherehe gani haswa?
Baikoko inapigwa kwenye sherehe zote ambazo tunasema kwanza sana sana kwa kwenye maharusi, matching party, sijui nini, yani shughuli nyingi tu za jamii za kufanya mambo ya shughuli ya kusherekea, za furaha zote tunapiga Baikoko na popote inapendeza.
Zile za furaha tuseme. Okay. Tukitaka Baikoko hii ya Super Maya tunapataje?
Baikoko hiyo ukitaka inapatikana Magomeni Mwembe Chai, ndio makazi yetu sisi pale. Kwa muda wote sisi tuko pale, namba za simu tunazo.
Tuzitoe, watu wameona wanataka.
Sawa sawa. Namba zetu za simu ni 0714 54 50 29, 0714 54 50 29, 0768 57 57 60.
Okay. Na kundi hili hapa la muda gani toka mlianzisha?
Ili kwa hapa da tuna muda kama miaka 13 mpaka sasa hivi
Du.
Long time.
tuko hapa da.
Na mkiwa kama hivi hivi mlivyo.
Wakongwe.
Tuko kama hivyo wengine.
Au anatoka mtu anaingia mtu, anatoka mtu anaingia mtu.
Anatoka mtu kwa sababu kuna wengine kama wanawake tulianza nao wengine ambao sasa hivi wamepata wanaume wakaolewa hivi viuno hivi, basi wanachukuliwa wasanii wangu, wanapata watu wanaolewa kwa sababu viuno vya kitanga. Bwana Maya anamtaka huyu.
Ah, jamani.
Basi kweli kumtaka anamtaka kwa hela, lakini mimi nashukuru kwa sababu nawaambia kabisa unamtaka tu mchezee au muoe, kwa sababu ni kama dada zetu tayari.
Kama familia.
Namtaka mimi nitamuoa. Basi naambia kama utamuoa kheri tuone. Kweli mtu namchukulia kweli anaolewa kwa kama kuna kama watatu wameshaolewa.
Wala wa mwanzo.
Wale wa mwanzo wameshaolewa. Kwa hiyo tunaleta wengine kwa sababu ni fani na watu bado wanajua kucheza. Kwa hiyo wanakuja wengine
Kwa hiyo alikuwa akituwafanyia vitu hapa yeye bado yeye.
kwa hiyo kama hivyo bado kumchukua jumla, lakini naye ndio hivyo anasumbuliwa, mara kachukuliwa Mombasa, mara wapi, lakini anarudi kwa sababu ile kumchukulia jumla.
Yeye bado hajamchukua yeye.
Lakini tunaomba waolewe kwa sababu kuolewa ndio tunavyotaka. Ndio kuolewa tunamruhusu.
Okay.
Na wengine wapo watakuja.
Khairi.
Jambo zuri.
Labda hamjawahi labda kuwa labda na mke wa mtu alafu acheza baikoko.
No.
Haijawahi?
Haijawahi.
Na naitwa haya au?
Na haitowahi. Kwa sababu
Muta bwana.
Muta kaanza mbali.
wewe huwezi mke wako
Muta kafikiria mbali sana.
Lazima kujua. Uweza kuta labda kweli labda yule labda ni mke wa mtu na mmeo anamruhusu.
Au umeona?
Na mmeo anamruhusu analimwaga koko.
kikazi, lakini sasa kwa sasa hivi yani kwa muda wote huwezi kumruhusu.
Kikazi.
Unajua hii ngoma tunaenda sehemu nyingi, sehemu mbali, na wakicheza kama hivi wadada zetu, kuna wanaume wanawapenda. Sio wanaume, sio wale sio wanaume bwana. Mtu anacheza vizuri kapendeza, kwa hiyo lazima wampende. Kwa kama ni mke wa mtu alafu anapendwa, stahari tabu, huwezi kumruhusu mke wa
Shida.
Sasa Supermaya, kutokana na kazi yako wewe najua una mke.
mama.
Sasa mke wako anaibebaje hii kazi yako ambayo uko na wewe? Maana umezungukwa na wadada kama hivyo warembo, mnakesha mpaka usiku sana, yani mnakuwaje katika hii kazi yako wewe kutokana na
Hapo sasa.
Uzuri wa mke wangu yuko kule Tanga, nadhani kama ananisikia sasa hivi atakuwa ananisikia, na ni mzuri wa mke wangu.
mkeo?
Na nakuona.
Anakuona.
Yeah, mke wangu tulipendana, alinikuta tayari niko kwenye hii ngoma. Kwa paka mimi nimekuwa niko naye, nimemtongoza, kanikubalia, anajua niko hapa, na mpaka nimemuoa, nimezaa na watoto watatu mpaka sasa hivi na miaka naye 16, anajua tuko hapa.
Mashaallah.
Mashaallah.
Ananijua niko hapa, na sasa hivi ninavyokuambia alikuwa anaishi hapa Dar, sasa hivi yuko Tanga, kwa sababu mimi kila mwezi wa Ramadhani ni lazima nikafungie Tanga.
Kwa mkeo.
Napenda sana nyumbani kwa mke wangu na vibibi na nini, mambo ya Tanga.
Wakati wa kumimina.
Asante.
Nikafunge kule. Kumbe sasa mimi hapa nikikaa lazima niende kwa mke wangu Ramadhani au nini, nikakae kule nitulie. Kwa hiyo yupo kule na familia yangu inasoma vizuri na mimi niko huko kimaisha. Kwa hiyo haina matatizo, yeye kishaelewa na hana wasiwasi. Amekishanizoea mke wangu.
Na katika kundi lenu la Baikoko kuna kundi moja lingine lilikuwepo. Wewe unaboresha vipi kundi lako la Baikoko? Maana kuna makundi kama mawili ya Baikoko kama sijakosea.
Yeah.
Kuna la kwenu afu kuna jingine.
Kuna
Sasa wewe kundi lako umeboresha vipi la kwako wewe?
uzuri wa kundi langu. Uzuri wa kundi langu mimi ndo mwanzilishi na watu ndo wananijua. Kwa hiyo kama mimi ndo mwanzilishi watu wananijua tayari, mimi tayari niko kipaumbele kwa sababu mimi kundi langu kama unavyoona usafi, heshima, ustaarabu na nini kila kitu yani. Kwa kundi langu mimi nimeliweka kama kundi ambalo la kiongozi ambalo anajulikana. Na hilo kundi unaosema kweli ilikuwa aliko la pili, mwenzangu anaitwa Maembe.
Maembe namfahamu.
Lakini karudi Tanga, ana miaka sasa hivi miwili. Yuko Tanga sasa hivi
Yuko Tanga.
Na kina
anauza.
Apigia Tanga tu yeye.
Baba Masika hao.
Anapiga Tanga anapiga Tanga.
Yeye apiga Tanga tu.
Lakini mashirikiano mazuri mkono.
Kama kawaida hatuna wasiwasi tukifika Tanga kwa sababu kwanza ni mjomba wangu, ni familia.
Oh.
Ndio maana
Wow.
Tanga kule
nikauliza kwa kama
Kumbe familia.
familia.
nini sawa.
Oh.
Kwa hiyo ina tatizo, kwa hiyo Baikoko ipo vizuri tu.
Ya Super Maya.
Yeah.
Haya. Sisi tunakushukuru sana bwana.
Na mimi nashukuru.
Lakini bado tupo pamoja. Yaani hapa tu, lakini tunaendelea kula ngoma.
Sawa sawa.
Na shida.
Nashukuru.
Msikilizaji, nikwambie tutakuwa na Makavu live hapa ndani. Jamani, jike la chui DJ mlete na Makavu live kwanza hapa bwana we. Tuko bado mubashara na wewe mpaka saa 7 kamili za mchana, lakini kupitia Channel 10 na Channel 10 Plus. Achia ngoma tumkaribishe jike la chui.
Majira ya nukta yashapanda,
Live live live, tuimbie bwana we. Hanifa jike la chui tamba hapo.
Maripota na watu mawaruninga na magazeti.
Maripota kina Dati.
Oh, muda wa kugombana sina, mpeni yangu ripoti.
Sina. Mpeni habari huyo.
Maripota na watu mawaruninga na magazeti.
Habari waipate.
Muda wa kugombana sina, mpeni yangu ripoti. Oh, sitotia nia kwa mabavu kupigana, najua yangu thamani. Oh, nimesafi yangu nia, mimi bado muungwana, alokamili manani.
Mambo hayo.
Mimi sitotia nia kwa mabavu kupigana, najua yangu thamani.
Anajua yake thamani.
Oh, nimesafi yangu nia. Hapo sasa unachombeza chombeza sasa.
Hese unaijua ndugu yangu, ndio maana upo. Hey,
Yeah, anapanda bajaji, mimi nalipanda jeti.
mama we. Naipanda jeti hapo.
Asili yake uji, thamani yangu ya keki.
Atakupata wapi? Keki mama.
Yeye anapanda bajaji,
Miguu mitatu.
mimi nalipanda jeti.
Taliesa wapi la rukangani?
Asili yake uji, thamani yangu ya keki.
Mama ya sala yake sukari tu. Na mayai ndani wapi?
Muulizeni mshangaeni, nigombane naye kwa kipi?
Kwa lipi? Hapo hapo twende mama.
Aha.
Muulizeni mshangaeni.
Hapa Bongo sio mgeni, hata niseme wapi.
Mwambie. Na majeshi?
Kila upande.
Kila upande babu.
Jamani, anaitwa Hanifa. Anaitwa Hanifa Jike la Chui.
Kabisa.
Walikuita ulijiita?
Waliniita, siwezi kujiita mwenyewe, jike la chui nikaitika.
Tena? Na ilikuwaje wakakuita? Nani alikuita?
Kwanza waliniita wasanii wenzangu, umeona, na wadau nao wakafuatia. Unajua ile wamekaa kikundi alafu akasema wewe bwana wewe uitwe Jike la Chui.
Kipindi kile uko wapi?
Kipindi hicho wakati wananiita niko bendi moja hivi Kings Modern Taarab.
Kings. Ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nini ile?
Ilikuwa Kijoka usiku wa manane, Kijoka lazima taa.
Long long time.
Long time sana.
Usiku wa manane kijoka na anataka nini?
Kijoka anazima taa. Kipindi hicho nilitoka kwenye bendi fulani nikawa nimeingia sasa huko. Kwa hiyo unajua ile unajua mtu wa taarab bwana unatakiwa uwe na matashtiti bwana.
Of course.
Tuna matambo yetu wenyewe.
Haya.
Mwenye nyonyo na nyonyo lake.
Mama ukisema tunaliboost.
Umenielewa lakini Si umenielewa?
Tunalinyanyua.
Kwa hiyo sasa wakaniangalia akasema hapana, yani wewe Jike la Chui. Kwa hiyo nikalipokea kwa sababu unajua vitu vingine ukivikataa huwezi kujua huko mbele yake.
Fadhila zikija usizikatae, zibebe.
Usizikatae, zibebe.
Kuanzia pale ikaja.
Ikaja ndo nikaimba. Kuna wimbo fulani hivi ambao unaitwa Full Size, ni wa kimapenzi. Nakumbuka video yake nilikuwa nimeshoot na mzungu mmoja hivi. Umeona?
Kweli jiko la chui. Jike la chui na mzungu.
Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nikasema kwa nini mimi nisiimbe nyimbo zangu mwenyewe binafsi? Nitakuwa nazunguka kwenye mabendi mpaka lini? Umeona? Unajua unapoingia sehemu basi na wewe uwe na kitu fulani ambacho kwa nikamtafuta Captain Temba mchaga wa kwanza kuimba taarabu, nikamwambia baba, naomba unitungie wimbo. Akanitungia wimbo ambao Makavu Live, nikaimba.
Kwa hiyo huu Makavu Live ni utunzi wake Captain Temba.
Utunzi wa Captain Temba. Kwa hiyo
Okay.
Mchaga wa kwanza kuimba taarabu.
nikaimba, ukatoka. Ukanitambulisha vyema, nashukuru Mungu. Yaani wimbo ambao umenitambulisha mimi ni Hanifa Maulidi, mimi ni Jike la Chui, ni Makavu Live.
Na Makavu kweli.
Makavu kweli kweli. Haya, tunaendelea hapo, tutaendelea hapo alipofikia nani Hanifa, lakini kwanza naomba tuage wanaotazama kupitia Channel 10 kwa sasa hivi. Teddy na nani Salma, naomba msogee hapa tuongee na watazamaji walikuwa wanatufuatilia kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa na Channel 10 Plus.
Na
Tunaagana nao muda huu ambapo tabaki na Magic FM mubashara kwa sasa hivi. Tunakomea tu ambao walikuwa wanatutazama kupitia Channel 10 ni kwamba endelea kutusikiliza kupitia Magic FM kwa sababu Salma Makange, Salma Kilongozi leo anapishi konki la makange. Ni ya nini leo tutupikia?
Leo napika mseto na Wa nazi.
Ah, leo mseto na papa. Jamani. Mseto na papa nazi sita saba huko.
Papa. Mseto na papa. Papa kama papa.
Papa wa nazi.
Papa.
Maya ndugu yangu na mimi mtu wa Tanga.
Oh.
Kwa hiyo alikuwepo hapa na mimi nataka nimpikie chakula kama hicho.
Asante.
Odo kama odo.
Leo Tanga.
Odo.
Kwenye chungu mtamu, mama wa chungu tamu.
Leo kwenye chungu tamu bwana, leo ninaenda sambamba na wale tunaopenda kufanya makusudi. Wewe unajijua kabisa. Unafanya vituko kwenye shughuli, kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako ukitegemea kuna dada atanitetea. Ukitegemea kuna mama ataenda atasuluhisha. Sasa leo ninao.
Asante.
Wasuluhishi tushachoka. Kwanza wasuluhishi tuna mazingira magumu sana tunapenda kusuluhisha kwa. Wewe unamsuluhisha mtu mashavu anacheza, anakuangalia hivi mambo yanaendaje hapo. Nao leo wanaofanya makusudi.
Haviendi kabisa.
Haviendi. Unaenda kusuluhisha mtu anakutizama ana meza fundo la mate. Unamsuluhishaje huyo mtu?
Hapo sasa.
Waache makusudi. Leo nao huko mbeleni huko.
Asante. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea. Tunaachana na wewe kupitia Channel 10 na Channel 10 Plus, lakini tunaendelea kwa mubashara na wewe kupitia Magic FM. Mishi B.
Dati.
TJ Muta hapa.
Haya, tunaendelea na jike la chui. Kwa hiyo pale ukaona mwenzangu wa mama mabendi ya nini, bora nikae na cha kwangu.
Nikasema acha tu mimi nifanye yangu, kwa sababu unajua unapokaa sehemu basi jiongeze na wewe. Ili ufike sehemu, lakini ukitegemea tu kwamba yani mimi kwamba yani nibebwe kila siku. Wapo wasanii.